Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka katika duru za kimataifa kutoka huko nchini Ujerumani ambayo inasema kwamba nchi ya Ujerumani yajiandaa kujiondoa kikamilifu katika utegemezi wa nishati ya mafuta, gesi pamoja na makaa ya mawe kutoka nchini Urusi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba nchi ya Ujerumani imesema inapiga hatua katika kujiondoa katika utegemezi wa nishati kutoka nchi ya Urusi na inatarajia kujitenga kikamilifu na nishati hiyo ifikapo mwishoni mwa msimu wa majira ya joto. Waziri wa Uchumi na Mazingira wa nchi ya Ujerumani, Mheshimiwa Robert Habeck, amesema hapo jana kuwa nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya imepunguza kiasi cha mafuta inayonunua kutoka nchini Urusi na sasa ni asilimia 12 tu, huku ikinunua asilimia 8 ya makaa ya mawe kwa sasa na asilimia 35 pekee ya gesi kutoka huko nchini Urusi. Aidha, Ujerumani imekuwa ikiwekewa shinikizo na nchi ya Ukraini na mataifa mengine ya Ulaya kuacha kununua nishati kutoka nchini Urusi inayoilipia mabilioni ya fedha, hatua inayoipa nguvu ya kifedha nchi ya Urusi ambayo inapambana na nchi ya Ukraini baada ya kuivamia mnamo mwezi wa pili tarehe 24. Kumekuwa na mfumuko wa bei katika nchi mbalimbali hapa duniani baada ya taharuki ya kiuchumi kutokana na vita kali inayopiganwa huko nchini Ukraini mara baada ya majeshi ya simu kutoka nchini Urusi kuivamia nchi ya Ukraini na kusababisha mapigano makali ambayo hadi sasa kwa zaidi ya miezi miwili yamekwisha kugharimu maisha ya watu wengi wasiokuwa na hatia, lakini pia na wanajeshi wengi kutoka nchini Urusi na wanajeshi wa Ukraini. Ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.